Polisi wameendelea na uchunguzi kujaribu kutegua kitendawili kuhusiana na mabilioni ya pesa bandia zilizonaswa kwenye tawi la Queensway la benki ya Barclays hapa Nairobi. Aidha, wafanyibiashara wawili wamejiwasilisha kwa polisi kudai kupoteza zaidi ya shilingi milioni 5 baada ya kutapeliwa na washukiwa waliokamatwa hapo jana, kama Hassan Mugambi anavyotuarifu.
Ni bayana kuwa huenda Wakenya wengi zaidi walipoteza mamilioni ya pesa baada ya kutapeliwa na washukiwa hawa. Hii ni baada ya kujitokeza kwa wafanyabiashara wawili waliopoteza kima cha shilingi milioni 5.5. Wafanyabiashara hao wanadai kutapeliwa kwa kuonyeshwa dola hizo bandia na kutakiwa kuwekeza nao, na baada ya kutuma pesa hizo wanadai kuwa washukiwa hao walitoweka kwa njia zisizoeleweka. Mkuu wa kitengo cha Flying Squad Musa Yego akitoa wito kwa Wakenya zaidi ambao huenda walitapeliwa na kundi hili kuandikisha taarifa. Haya yanajiri huku mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti akizuru benki ya Barclays tawi la Queensway kutathmini hali ya masanduku ya hifadhi katika benki hiyo. Inadaiwa kuwa washukiwa hawa walihifadhi noti hizo bandia tangu mwaka 2017. Washukiwa hao wakiwemo Eric Adede anayedaiwa kumiliki sanduku la hifadhi, Ahmed Shah anayedaiwa kujifanya mwekezaji wa kimataifa katika utapeli wao, na Elizabeth Muthoni mshukiwa wa utapeli pamoja na mwenzake Irene Wairimu wako mikononi mwa maafisa wa polisi pamoja na wafanyikazi wawili wa benki hiyo wakiwemo Boaz Ochichi na Charles Manzi. Maafisa kadhaa wa benki hiyo wanadaiwa kuandikisha taarifa kwa maafisa wa polisi huku washukiwa wakitarajiwa kukabiliwa na mashtaka ya utapeli hapo kesho. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.